Ufunuo mlango ule wa 7, kichwa cha somo la leo kinasema wateule watanyakuliwa baada ya dhiki kuu. Wateule watanyakuliwa baada ya dhiki kuu. Naomba nifanye utangulizi kadhaa kabla ya kwenda kwenye somo lenyewe. Utangulizi wa kwanza uko hivi. Ni wa jumla. Kitabu cha Ufunuo ni kitabu ambacho kinawasumbua Wakristo. Lakini Mungu amekiita ufunuo kwa makusudi akimaanisha kwamba ni kitu cha wazi. Kitu ufunuo maana yake ni kitu kilichofunuliwa, kisicho na ni kama uingia kwenye nyumba ukute iliyofunguliwa, utaingia tu. Imefunguliwa, imefunuliwa. Lakini kwa Wakristo na ni kipimo kwamba hawamjui Bwana wao. Yamkini hata kuokolewa hawakuokolewa. Mungu anatuita kila siku, kila leo tunapoisikia sauti yake tuokolewe. Tulikiri jina la Yesu Kristo. Lakini iwe tumeokolewa iwe hatuokolewa, Mungu ameweka kitabu ili kusudi kitufunulie. Lakini kwa bahati mbaya kimekuwa ni miongoni mwa vitabu vilivyofunikwa na ni mapenzi ya shetani na watumishi wake wanaokaa kwenye madhabahu ili kusudi kifunikwe. Je, kama wingi wa makanisa leo, kama kweli wangekuwa wanamtumikia Mungu, hicho kitabu nichukulie tu kitabu kama hicho na Biblia nzima, kituanze na kitabu cha Ufunuo ndio tunasoma sasa hivi. Je, si kingekuwa kinafahamika zaidi jinsi muda unavyoongezeka kwa sababu hao wanaoitwa watumishi wake si wameongezeka? Lakini kwa taarifa yako ndivyo kinavyoendelea kuwa giza. Kwa hiyo utangulizi wa kwanza naweza kufanya ni kwamba wewe unayetufuatilia, wewe hapa ambao mmekuwa unatufuatilia, hatuna haja kwanza kuwataja kwa majina na nini, lakini hatuwajui wengine kwa sehemu kubwa. Lakini umekuwa unafuatilia na wewe ulioko hapa, jinsi ya kusoma hiki kitabu cha Ufunuo, jinsi ya kupata ufahamu. Hakuna sehemu ya Biblia ambayo tunatakiwa unasema kwamba labda najua hapa najua hapa hapa sihitaji kujua hapana. Sasa leo niko naongelea Ufunuo. Sina maana kwamba sehemu nyingine usijue hapana. Hebu fanya hivi. Tunapokuwa tumehubiri mlango kama huu, ama hubiri huo tunaweka kwenye audio na watu wengine unaweza kuwasiliana na sisi kwa kutumia audio. Audio ni sauti ambayo unaweza kuweka hata kwenye simu yako. Ni inakuwa na MB chache, unaweka kwenye simu yako unasikiliza. Fungua sura ile ya kile kitabu, halafu isome namna ya kuelewa sasa. Ukianza na ule mlango wa kwanza, tulishaanza mlango wa kwanza. Leo tuko mlango wa 7. Nenda kwenye mlango wa kwanza usome, ukishausoma kwenye Biblia, fungua audio tuliyoihubiri pale. Hebu isikilize. Alafu fanya hivyo kwenye mlango wa pili, mlango wa tatu, mlango wa nne, endelea mpaka utakapomaliza mlango wa 22. Utakuwa umeelewa kile kitabu cha Ufunuo. La kwanza. Maana ya pili, kwa hiyo kule kwenda tu ukasikia kakipande kamoja hata kusaidia. Na kusikia mlango mmoja afu iliyotangulia kwa hujasikia, sawa, haina ubaya moja kwa moja, lakini vile vile haitakusaidia kufahamu vya kutosha. Na Biblia inasema asomae na afahamu na aelewe. Biblia inasema vile vile Kristo anasema mtu anaposikia neno la Mungu asilielewe huja yule mwovu na kulinyofoa. Na hali ya mtu yule inakuwa mbaya zaidi kuliko awali. Unajua ni kwa nini? Leo hii Wakristo wamekuwa ni wachafu. Kwa sababu wamesikia maneno ya Mungu, hawakuyaelewa elewa, shetani anakuja anayanyofoa, lile neno la Kristo linatimia linalosema yakisha nyofolewa, yameingia yakanyofolewa, hali yake inakuwa mbaya zaidi. Hivi kwa mfano ukienda shambani ukapanda mazao yasiote au yakaota vipande vipande, utavuna? Je, ukirudia kupanda ni rahisi sawa na ambapo ningekuwa halijapandwa unaenda kupanda moja kwa moja? Yule ambaye ameenda kapanda vikaharibika atapata shida. Hata ukipanda mara ya pili utapata shida. Lazima uanze tena kulima shamba. Leo hii ndio sababu angalia uvaaji wa Wakristo utaogopa. Angalia rushwa zinazotembea katikati ya Wakristo ni kubwa mno. Angalia wizi na ujanja na uhuni na kutokuaminika katika vipimo. Vyote hivyo ni kwa sababu maneno ya Mungu yameingia hawakuyaelewa, shetani anakuja na yanyofoa. Lazima neno la Yesu Kristo litimie. Kwenye mlango wa 13 wa kitabu cha Mathayo. Neno linapomwingia mtu na kulinyofoa. Inanyofolewa. Na hali yake inakuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo matokeo yake, hemu angalia mataifa. Kwa mfano angalia ushoga dunia hii unabebwa na mataifa ya Kikristo. Nenda Marekani ndipo makao makuu ya ushoga. Leo hii utakuta ushoga, wahubiri wa shoga wako kwenye madhabahu ya Kristo kuliko hata kwenye madhabahu hata ya shetani moja kwa moja, hata kwa Wale waganga wa kienyeji wanaita karumanzira. Hata huko ushoga hausemi kiasi ambacho unasema ndani ya makanisa. Sasa ukitaka kujua kweli, anasema nanyi mtajua kweli na ile kweli itawafanya huru. Tawafanya huru, tawatengeneza upya. Sasa utangulizi wa kwanza ndio huo, namna ya kusoma na kunani na kuelewa. Utangulizi wa pili vile vile ni vizuri kabisa. Unapotaka kuelewa neno la Mungu, hasa kitabu kama hiki cha Ufunuo. Ondoa yale mambo yote yaliyokushadanganywa, ambiwa. Anza upya ili kusudi hapa hakuna kitu nitakachokihubiri au nilichokisha kuhubiri ambacho nitakuja kuhubiri bila kukithibitisha kwa maandiko mengi. Lazima ukithibitishe, ulinganishe. Yesu alisema habari za siku za mwisho za ujio wa pili wa Yesu Kristo ambao alisema katika kitabu cha Mathayo mlango wa 24, alisema katika kitabu cha Luka mlango wa 21, alisema katika kitabu cha Marko mlango wa 13 na sehemu nyingi nyingine kwenye Biblia. Inatakiwa maelezo aliyotaja Yesu Kristo huko yafanane na Ufunuo kwa sababu yote yanaongelea kitu kimoja. Lakini unakuta mtu anakwambia siku moja nilikuwa nahubiri hapa, nilihubiri kwenye mlango mmoja, mtu mmoja akaandika habari ndefu. Bana, kama wewe niwaambieni, kama unaona kuna ujumbe ulio nao, hemu anzisha utaratibu. Kama ni kuhubiri nao hubiri. Usianze kuweka ujumbe wa uongo sehemu niliyokwisha hubiri mimi. Mtu anakuandikia insha ndefu ya uongo, wale wapanda farasi ni hawa. Vitu walivyoambiwa na Ellen White, nabii wa uongo, nabii mke wa uongo. Ni vitu vya uongo, lakini neno la Mungu lazima tuwe na wivu nalo hivi. Tusiruhusu likachezewa chezewa. Inaonekana watu wanasema uongo nani? Uongo unakemewa. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kwanza utangulizi. Kwa hiyo mlango huu wa saba ambao jumla una mistari iko 17, ni mingi kiasi chake. Na huu mlango habari zake tutaziona pia kwenye mlango wa 14. Leo tutaona habari za vitu vikubwa vingapi? Viwili vikubwa. Vikubwa kabisa. Watu 144,000. Hiyo ni eneo ambalo uongo umetawala kwenye uso wa dunia. 144,000 wanaenda mbinguni. Tutaona kwamba 144,000 hawaendi mbinguni, wanarudi duniani. Wanakuwa duniani, wamewekwa muhuri ili kusudi wasidhuriwe na mapigo yaliyoko kwenye uso wa dunia. Sasa mapigo yanafanyika mbinguni? Tutagundua kwamba hawako mbinguni, wako duniani na shughuli yao iko duniani kufanya kazi ya Mungu. Hawa ni Wayahudi. Mungu anasema sio Wayahudi. Wayahudi ni kabila la Yuda. Yahudi Yuda. Mungu anasema ni Waisraeli kabila zote 12. Na leo hii zilishapotea. Hao walioko hapo kwenye taifa la Israeli inaitwa Israeli, wala sio Waisraeli. Ni vizao vya mwisho mwisho vya jamii ya Yuda. Lakini mpaka Kristo anakuja Waisraeli wameshapotea, wamekuwa Wasamaria, wamekuwa kama watu wa mataifa. Kwa hiyo tutaona kwamba ina maana nyingine. Na watu 144,000 sitaongelea sana leo kwa sababu wamesisitizwa sana kwenye mlango wa 14. Na tulishasema mlango wa sita unafanana na mlango wa 13. Ila Mungu anawaeleza katika namna tofauti. Na mlango wa 13 anawaita mpinga Kristo anaitwa mnyama, huku anaitwa mtu aliyepanda farasi mweupe. Wote wakifanya kazi moja, kupiga dunia, kuleta vita, kuleta njaa, kuleta serikali moja, kuleta dini moja, kuleta sarafu moja, kufanya kila kitu. Kazi yao ni moja. Lakini Mungu anaeleza zaidi upande sehemu moja na sehemu nyingine vile vile. Mlango wa saba tunaona kwamba hao 144 wameelezwa kwa undani zaidi na watakachokuwa wanakifanya. Kwa hiyo sitawasema sana kwa sababu sehemu walipoandikwa zaidi ni 144. Ni mlango wa 14. Mlango wa saba huu pia una hoja inayoanzia mlango wa mstari wa 9. Mlango wa saba kuanzia mstari wa 9 anaongelea unyakuo. Watu wengi, idadi yao isiyohesabika, kutoka katika kila taifa, kila kabila, kila sehemu wanatokeza mbinguni, wanafika mbinguni. Hao ni watu walionyakuliwa na wanaenda kukutana na mwana-kondoo wao. Kristo akiwa amefanya nini? Amewanyakua na kuwalinda na kuwatunza, anawaandaa aje wakabidhi kwa Mungu Baba yake. Kwa hiyo mlango wa leo ndio sababu nasema hivi, wateule watanyakuliwa baada ya dhiki kuu. Tutasisitiza hiyo hoja kwamba wiki iliyopita tuliongea kitu kimoja kinaitwa Pre-tribulation rapture. Kiswahili chake ni unyakuo kabla ya dhiki kuu. Hiyo ni imani. Wakristo wajua wanachokiamini vimoja kwa moja, lakini ndicho yani ako kasehemu ni kama walishakasikia kwamba hawatapita katika dhiki kuu, kitu ambacho ni cha uongo. Ambacho ni cha uongo. Yesu anamwambia duniani kuna dhiki lakini jipe moyo. Anasema watakapowapiga kutoka katika mji mmoja kimbilia katika mji mwingine. Anasema hamtaimaliza miji yote ya Israel. Mtu anasema anaongelea Israel, hapana. Ukiangalia muktadha, Israel ilikuwa ni kama kiini tu, lakini anaongea na Wakristo wake duniani kote. So kama angekuwa anaongea na Israel basi angekuwa alisema uongo kwa sababu hajarudi na bado hawa waliokuwa wanaongea nao kina Petro walishaondoka. Kwa hiyo alikuwa anaongea na watu wote waliomwamini Kristo. Asante. Basi huu mlango tunauanzaje? Kwa hiyo ngoja niangalie kama kila hoja ninayotaka ya utangulizi. Kwa hiyo nimeongelea hao 144, nitaongelea tena kwa kidogo, nitarudia mlango wa 14 kwamba hao watu sio waliopelekwa mbinguni, sio waliookolewa, hapana. Haitakuwa hivyo. Na tutaona pia kwamba kuna watu wengi, idadi sio hesabika. Wewe jiulize tangu dunia iumbwe, tangu wakati wa kina Ibrahimu mpaka leo watu wanaonekana mbinguni. Hiyo idadi itakuwa ni kubwa vile vile. Hata kama idadi kubwa zaidi itapotea katika moto wa jehanamu, lakini idadi kubwa vile vile, kiwango kikubwa cha wanadamu kitatokeza kwa Mungu. Biblia inasema naenda kuandalia mahali. Anasema nyumbani kwa baba kuna makazi mengi. Maana yake watu wanaenda vile vile sio wachache. Sio wachache. Ukitafuta hata kwenye dunia ya leo kati ya watu bilioni kama 8 kasoro iliyo kwenye uso wa dunia. Ukitafuta watu waliookolewa peke yake ni namba kubwa. Ukisema wanaingia mbinguni watakuwa wameingia wengi sana. Japo namba kubwa kabisa labda bilioni 7 zitabaki duniani au zitakuwa zikuokoka, lakini hata ukichukua bilioni 1 ikawa ndio imeokoka labda 1 ya 8 bado ni namba kubwa. Kwa hiyo na watakuwa wametoka kwa mataifa yote, imani zote, kila sehemu watatoka. Lakini wanakuambia ni 144,000 tu peke yake. Mji hakikisha umeingia katika hao. Ni injili za uongo na za ujinga rafu. Ingekuwa ni uongo tu wenye akili, ni uongo wenye ujinga ndani yake. Hata Yesu anamwambia wakina Petro, sema vipi na ninyi bado ni wajinga? Tukifanya kitu cha kijinga tusishangae kuitwa wajinga. Watu wanakuambia 144 ni namba ndogo sana. 144,000. Kwa Wakristo wote waliowahi kuwepo kwenye karne ya 16, 15, 14 kurudi nyuma karne zote za 10 zote mpaka leo. Ni namba ndogo na Mungu hajasema kwamba ndo wanaenda mbinguni, anasema wabaki duniani isipokuwa walindwe, watiwe muhuri ili kusudi yale mapigo ambayo malaika wanne wanaenda kuyapiga yasiwaguse. Sasa wanapigwaje duniani wakati wanasema eti wako mbinguni? Ndipo ambapo unaona kwamba Mkristo anadanganywa. Na kwa shetani ni furaha unapokuwa huelewi bwana wako anasema nini, shetani anakuwa amescore point. Ameshinda. Sasa tuende katika zile hoja. Tuende katika zile hoja za mlango wa leo. Huo ulikuwa ni kama utangulizi, si mrefu kiasi gani. Hoja ya kwanza nasema, nishasema tutaongelea vitu vikubwa nini leo. Watu 144 tutaongelea unyakuo. Lakini kuna hoja nyingine za mistari miwili miwili chache chache ziko mule. Ambazo nazo tutakuwa tunaziangalia. Hoja ya kwanza inasema malaika waliotumwa kuidhuru dunia. Hoja ya kwanza tunaona kwamba nyakati hizi watu wanapokuwa wananyakuliwa, ni nyakati ambapo dunia itakuwa katika mapigo kwenye dhiki. Na nenda kasome kitabu cha Ufunuo hata kama hujakielewa vizuri. Utasikia ni mapigo mapigo, nyota zinaanguka, mioto inalipuka, damu inamwagika, ni vitu vya mapigo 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 mapigo. Sasa tunaona kwenye mlango wa 7 hoja za hayo mapigo zinatoka, hizi haya mapigo yanatoka kwa Mungu. Mungu ndiye anapiga dunia. Unasema je, Mungu ni mbaya? Ni kama vile ambavyo mzazi akichukizwa na mtoto unaweza kumchapa fimbo mpaka akaumia, mpaka wewe mwenyewe ukamhurumia. Lakini unampenda vile. Ameshindikana. Kuna wazazi wengine anaweza kalazimika kumpeleka mtoto wake polisi, ndio sio? Unakuwa ndio kusema kwamba unakuwa hujampenda. Ulimpenda ikashindikana, ikabidi asiyefunzwa na wazazi anafundishwa na ulimwengu.
Mapigo yatakayopiga dunia ni kwamba Mungu amejaribu kila mbinu ya kuleta wokovu na kuwapenda watu wake. Biblia inasema hata akamtoa mwanawe pekee bado dunia ikamshinda. Mungu akasema naenda kuiangamiza. Alafu mtu anaweza katoka hapa akaanza kunilaumu, umesema vitu ambavyo sio vizuri. Sasa nitasomaje kitabu cha Ufunuo alafu nisiseme vitu hivyo? Nitakuwa nimekuwa nabii wa uongo kama wengine. Utasemaje Ufunuo bila kusema haya mambo? Hem, tuanze mstari wa kwanza. Tunaona malaika waliotumwa kuidhuru dunia. Mlango wa mstari wa kwanza mpaka wa tatu anasema hivi. Ufunuo 7. Baada hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe nne za nchi wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mito ya mto wowote. Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, huko ni mashariki, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema msidhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Kwa hiyo kuna malaika hapa kwa watano waliotajwa. Mungu tutaona idadi ya malaika sisi tulishaiona wako kama milioni 101 na 102. Lakini ni namba kubwa, lakini leo tunaona watano. Na wengine watakuwa wanapita pita humo. Yaani wamepewa majukumu. Na nadhani kwenye mlango unaofuata au unaofuata tutakuja kuona malaika mmoja mkali sana anaitwa Apollyon au Abadoni, ambaye ndo amepewa jukumu la kufungua lango la kuzimu. Atakuja kufungua kutoke nge wakali wanao, baadaye atakuja kufungua amuingize na shetani. Kwa hiyo Mungu ana viumbe vya kumtosha kabisa. Leo hii ukiona hutaki kumtumikia Mungu usifikiri kwamba unamkomoa. Mimi nisipomtumikia Mungu sifikiri namkomoa, hapana, ana viumbe vya kumtosha. Yaani hana mahitaji kabisa. Sasa mtu useme kwamba nataka kugoma, sitaki kufanyia kazi Tanzania. Watu wako wa Tanzania wengi wanatafuta kazi. Wengi tu. Mimi ni daktari maalum, nimefuzu wengine, wako wengi. Hata kwa Yesu vile vile. Tena zaidi. Kwa hiyo jamani tumtumikie Mungu tukijua kwamba ana vyombo vingi vya kumtumikia. Nani yuko pamoja nami? Melala. Akisema msiudhuru nchi. Malaika wanne. Kwa nini Mungu anataka nchi idhuriwe? Nchi inadhuriwa kwa sababu nchi, ulimwengu umechafuka. Leo hiyo angalia kiwango cha ushoga ulioko kwenye uso wa dunia na unaendelea, yani kama ni kama wadudu wakiingia ndani ya mwili wanaenda kuleta joto na ugonjwa, yani wanakuwa wako wanaanza kusambaa sambaa, lakini kesho yake utakuta mwili unachemuka kwa sababu ngoja nikwambie, baada ya miaka miwili mitatu hii hali mnayoiona ushoga itakuwa hali ni mbaya zaidi. Sasa hivi tuko kwenye kipindi kama cha kuzoeshwa zoeshwa, kuzoea zoea kusikia na kuto kushangaa shangaa. Lakini itakapofika sehemu fulani shetani ndio tabia yake, anakuzoeza kusikia sikia hivyo vitu. Baadaye inafika sehemu fulani sasa anatenda. Hebu angalia kiwango cha uasherati na uchafu na uvauchi na mapicha machafu yaliyozagaa kila sehemu. Usipoyaona kwenye masimu utayaona kwa macho yako ukiwa unatembea barabarani. Hivyo vitu vyote Biblia inasema macho ya Mungu ni matakatifu. Lazima hivyo vitu vyote aviunguze. Lazima vihukumu. Na hata angalia kwamba hao watu wanaotembea uchi uchi ni Wakristo wangu basi ninawasamia. Biblia inasema anzia katika madhabahu yangu. Anza katika nyumba yangu. Biblia inasema katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7. Mstari wa 17 anasema hivi. Anasema nenda kapige tena ukianzia katika nyumba ya Mungu. Anasema hukumu imeanza katika nyumba ya Mungu. Ndio inakoanzia. Anasema je, mwisho wa hao wasioitii injili utakuwaje? Wewe nikwambie, ndio tayari muamini Yesu Kristo.
Awe ni mchafu bila mwanzo bila mwisho. Awe hata akiwa kahaba kiasi gani lakini amemwamini. Ndio sababu Biblia inasema makahaba wanaenda mbinguni. Lakini ule mwili wa kikahaba, ule mwili wa uovu utapigwa bila kipimo. Haijalishi umeokolewa, hujaokolewa. Kitu kitakachookolewa ambacho hakitendi dhambi ni ile roho iliyomwamini Yesu Kristo iliyoko ndani ya yule kahaba. Nani anaelewa? Kilichozaliwa kwa roho ni roho. Kilichozaliwa kwa mwili kinaendelea kushughulika na kanuni za mwili. Mwili ukikosea Mungu anaupanga. Haijalishi kwa sababu mwili hauokoki, kinachookoka ni roho. Mwili utaokoka pale ambapo tutavalishwa miili mipya. Biblia inasema siku tutakapokuwa tumekombolewa. Mwili hauokoki, lakini roho, Biblia inasema roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Leo hii mtu anakuambia mimi siwezi nikaamini kwenye wokovu mpaka nitakapokufa. Biblia inasema shughulika na roho kwanza. Kinachookoka ni roho unapokuwa duniani. Je, roho yako imeokoka? Imemwamini Yesu Kristo pekee. Haimwamini Maria, haiamini masanamu, haiamini vitu vingine na kelele nyingine zote. Inamwamini Kristo peke yake. Nani anaweza kusema kwamba hii injili haieleweki? Inaenda kwa kasi lakini inaeleweka. Lazima ieleweke. Kama wokovu ungekuwa unaenda paka mwilini, mwili wangu mimi naye wahubiri ungekuwa ni kama wa Yesu, ungekuwa hautendi dhambi yoyote, lakini mwili wangu unatenda dhambi. Na dhambi zikiwa kubwa Mungu zikamchukiza ataupiga. Mnajua ninachofanya mimi kila siku? Huwa naomba rehema kwa Mungu kila siku ili kusudi asiupige huu mwili kwa madhambi yangu. Na ndiyo Mkristo mzuri anachotakiwa kufanya. Na kuyashinda vile vile haishi kuyaomba rehema. Unaenda kama mtu unaenda unaiba hela yake, nisamehe unaiba 10,000. Kesho nisamehe. Hapana. Acha kuziiba zile lakini omba na msamaha zile ulizokushaiba usidaiwe au usipeleke mahakamani. Niko naamini injili tofauti na mlango wa 7 lakini naomba nieleweke. Kwa hiyo lazima tunaona Mungu anaandaa malaika wa kuiharibu dunia. Anaiandaa dunia imejawa mauaji, vita. Jamani, tunaweza kuwa tuko katika nchi ambayo kidogo ina kiwango fulani cha amani. Lakini kuna mataifa ambayo watu wanauawa, kumwaga damu nchi, na Mungu anasema hakuna damu ya mwanadamu inaweza kumwagika kwenye uso wa ardhi ikanywea mle alafu Mungu asije kaidai kwa wale watu wanaokaa pale. Damu inayomwagika. Leo hii kuna damu ya vichanga inatoka kwenye tumbo la mama yao inawahi moja kwa moja vyooni. Au baharini. Hospitalini. Ile damu lazima Mungu ataidai. Watoto wanapokuwa wadogo tumboni wachanga, mtoto anapofikisha tumboni, anapofikisha wiki ya 10, siku ya 16. Siku ya 16 ni wiki mbili na siku mbili. Siku ya 17, ya 18 mpaka siku ya 22. Siku ya 22, 23 moyo unaanza kudunda. Siku ya 16 damu inaanza kutembea tembea, inaanza kutafuta njia, ndio vitu vitakuja kuwa mishipa ya damu. Mwezi mmoja wiki nne zile tayari damu inapita ndani, ni damu ya mwanadamu ile. Mungu lazima ataidai. Biblia inasema Mungu anasema hivi, anasema itakuja wakati damu ya wenye haki iliyomwagika. Watoto walio wanapokuwa bado tumboni wanakuwa ni wenye haki sio wenye haki? Ni wenye haki. Anasema Mungu atakuja kuidai ile damu kuanzia kwa damu ya nani? Ya Habili. Itadaiwa tena. Nani anakumbuka ni mlango wa ngapi? Mathayo mlango wa 23 anasema ile damu itadaiwa. Yesu mpaka anaongea anasema mpaka ya Zakaria bini nani? Bini Barakia. Lakini sio kusema kwamba ndio hiyo tu. Hapa alikuwa anaongea mpaka wakati aliokuwepo, lakini mpaka leo kila damu itadaiwa. Kwa hiyo lazima Mungu alete sio damu peke yake, tamaa. Tamaa inapojaa kwenye moyo wa watu humuondoa Mungu. Watu waliojawa na tamaa hawana Mungu ndani yake hata siku moja. Leo hii tafuta mabinti waliojawa na tamaa ya kila kitu. Amejawa na tamaa ya simu, amejaa tamaa ya gari. Yuko tayari kutoa kila kiungo chake ili kusudi apate simu, apate gari, apate kila takataka. Hebu lazima tujifunze.
Kuzizuia tamaa zetu. Hivyo vitu Mungu atavidai. Dunia iliyojawa na upinzani dhidi ya Mungu. Sasa hivi wanasayansi wanashindana eti jana nimesikia sijui wametengeneza sijui wanaitwa transgenic animals, wanyama ambao wamebadilishwa vinasaba, wanajaribu kutengeneza vinasaba vilivyotokana na wanaume wawili. Yaani wanatengeneza mdudu mnyama, ni walikuwa bado wanatumia panya, lakini naamini ni uongo. Hata binadamu wanawatengeneza sasa hivi. Teknolojia ipo ya kutosha. Kuna vitu vinaitwa artificial intelligence. Vya kujaribu kuchanganya ubongo na kompyuta na nini na vitu gani. Hivyo vitu ni kama unampungukia Mungu. Kwa hiyo tunaona Mungu anatuma malaika wanne tu. Wanne tu wanaitosha dunia ndugu yangu. Tena nadhani wanne ni wengi. Wataitwa hapa wako watano. Japo wanne wanaenda kufanya kazi, watano anasema hebu subiri kidogo. Subiri kwanza kuna watumishi wangu. Ibrahim alimuuliza Mungu akasema, je, utakapoenda Sodoma kule kwenye mlango wa 14 kitabu cha Mwanzo, utawaangamiza wenye haki pamoja na waovu kwa pamoja? Mungu akasema hapana. Kama kuna wenye haki na namba kama ikiwa kubwa kubwa nitauacha ule mji kwa ajili ya hao wenye haki. Wakaanza kupiga mahesabu. Baadaye akasema basi nitawatoa wale wenye haki ni uangamize ule mji kwa sababu idadi yao haitoshi. Kwa hiyo Mungu anasema kwa sababu naenda kuiangamiza dunia kuna wenye haki wangu idadi yao inajulikana wako 144,000. Tutakuja kuona ni kina nani. Kabla ya kuanza kupiga dunia, hebu subirini. Unaweza kusema imeandikwa wapi? Tusome mstari wa 3. Akisema msiudhuru nchi wala bahari wala miti hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao. Sasa maana yake ni nini? Hem, twende kwenye mlango wa 9 mstari wa 4 pale. Twende mbele kidogo. Mlango wa 9 mstari wa 4 anasema hivi. Mstari wa 4 anasema hivi. Mlango wa 9 4 anasema hivi. Wakaambiwa wasiadhuru majani ya nchi wala kitu chochote. Hapa kinachodhuriwa ni nini? Si nchi. Wala kitu chochote kilicho kibichi wala mti wowote ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu katika vipaji vya nyuso zao. Mungu unaona kwamba wenye uhai wanaopigwa hapa sio mimea. Ni watu, isipokuwa ni watu wote ambao hawana muhuri katika nyuso zao. Ambao tumetoka kuona kwamba wamepewa muhuri watu 144. Sasa naomba mnisaidie na mimi tutafakari pamoja. Ni nani ambaye hajawahi kusikia? Nauliza swali. Ni nani ambaye hajawahi kusikia kwamba kuna watu 144 ndio wameokolewa wamepelekwa mbinguni? Si ndicho wanachohubiri, wanakuambia kwamba 144,000 144,000 wanapelekwa mbinguni. Hawa watu wako duniani, wako mbinguni? Wako duniani. Wako duniani. Tutakuja kuona walioko mbinguni baada ya hawa kuwekwa mihuri, kutiwa mihuri. Tunaona kuanzia mstari wa 9 tutaona kundi sasa linaloenda mbinguni sasa. Na kwenye mlango wa 9, hapa tuko kwenye mlango wa 7. Tunaona watu wako mbinguni mlango wa 7. Mlango wa 9 tunaona kuna watu wanaopigwa isipokuwa hawa ambao wana muhuri. Kwa hiyo bado wako duniani, hawakwenda mbinguni hawa watu. Sasa lakini wewe waambie watu wasio na Mungu wakiamua kuanza kuihubiri Biblia wao wanaihubiri kinyume. Hakuna kitu kingine. Biblia inasema askofu awe mtu wa mke mmoja, wanakuambia askofu hatakiwi kuoa. Si kinyume hicho? Wanakuambia msimuite mtu baba duniani, wanakuambia hapana, Mungu baba bosi wetu ni baba. Yaani ni kinyume kinyume tu. Hiyo ndiyo matokeo ya kuhubiri neno kwa akili zako bila roho wa Mungu. Unaenda unatafuta kinyume moja kwa moja. Unaweza kusema mkitaka kujua, tuende katika kitabu cha Timotheo wa kwanza niwathibitishe baadhi ya vitu nilikuwa sijapanga hapo. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 Biblia inasema hivi. Timotheo wa kwanza mlango wa 4 Biblia inasema mstari wa kwanza anasema hivi.
Basi Roho anena waziwazi ya kwamba nyakati za mwisho wengine watajitenga na imani wakisikiliza roho zidanganyazo. Hizo ndo roho za uongo hizo. Na mafundisho ya mashetani. Yaani ukisikia hivyo vitu ni mafundisho ya mashetani. Wewe utasikia ni hapo. Kwa unafiki na watu wasemao uongo, wakichoma moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe. Je, hamjawahi kuwasikia watu ambao watumishi wao wote wamewaambia kama ni sister usioe, usiolewe. Kama ni padri ni nini usioe. Ni mafundisho ya mashetani Biblia imeyaita. Hebu niambie ni kundi gani ambalo Yesu alikuwa analisema linazozuia watu wasioe ambalo linafundisha mafundisho ya mashetani? Liko wapi dunia hii? Tutumie au Yesu alikuwa anaongea kitu ambacho hakitakuwepo kabisa? Hapana. Alikuwa analisema na ni kundi kubwa. Makao makuu yake yako hapo Vatican. Imeandikwa kwenye Timotheo wa kwanza mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3, naomba nieleweke kabisa. Ni kinyume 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 kinyume. Sasa leo hii watakwambia turudi pale kwenye Ufunuo mlango wa 7. Watakwambia wale 144,000 wametokeza mbinguni, peke yao. Sio, anasema wako duniani, wanaenda mbinguni tutawaona mbele kidogo. Hakikisha unatenda matendo mazuri sana ili kusudi ushindanie nafasi moja wapo. Hawako wengi, wako 144 tu elfu peke yake. Hemu pambana sana, tena matendo mazuri. By the way, hakuna mtu atakaye kanyaga mbingu ya Kristo kwa matendo yake mazuri. Biblia inasema mkijaribu kwenda mbinguni kwa matendo yenu mazuri, Kristo hata wafaidia ni kitu na mmeanguka kutoka katika neema, mmepotea. Mtu aliyeanguka haendi mbinguni. Ukianguka unaangukia jehanamu. Jehanamu ndio iko chini. Mtu anaenda mbinguni anapanda. Lakini akisema mmeanguka, ujue mmepotelea huko chini jehanamu. Jamani, naomba tuwe na tabia ya kupenda kuisikia kweli. Haijalishi kwamba kuna watu hawaitaki. Hapana. Haijalishi. Haijalishi. Hebu tuende mbele. Naona muda unaniacha lakini hebu turudi nyuma kidogo tusome mlango wa 6 mstari ule wa 16 na 17. Naomba niende haraka kidogo ili kusudi tuwahe. Anasema mlango wa 6 ni mambo yaliyotangulia kabla ya hapa tulipo. Tuko kwenye mlango wa 7. Haya mambo tumeona kwamba kwa mfano akiangalia mstari wa 7 anasema hivi, baada ya hayo nikaona. Ukisikia neno baada ya hayo maana yake ni mwendelezo. Baada ya kitu ni kitu kinachokuja baada ya kinachoendelea baada ya kingine. Tunaona ni mlango wa 7 ni mwendelezo wa mlango wa 6. Hebu tuangalie kilichosema kwenye mlango wa 6 kilikuwa ni kitu gani? Mstari wa 16 Biblia inasema wakiambia milima na miamba tuangukieni tustirini mbele za uso wake yeye aketie juu ya kiti cha enzi na hasira ya mwanakondoo, kwa maana siku iliyo kuu ya hasira yake imekuja na ni nani awezaye kusimama? Kwenye mlango wa 6, mlango wa 6 unaisha mstari wake wa 17 kama mlango wa 8 yote na 17 unaisha kwa maandalizi ya Mungu kwenda kuidhuru nchi. Lakini tunaona ndani ya mlango wa 6 kulikuwa kuna wapanda farasi wanne walikuwa wanapiga mihuri inafunguliwa. Of course ni Mungu aliyekuwa anaruhusu. Kuna wale watu wanaanza kuidhuru nchi, wanaleta mauti, wanaleta njaa, wanaleta nini. Hicho ndo kilikuwa kinaitwa kipindi cha dhiki kuu. Na kilikuwa kinawalenga wateule kwa sababu ukisoma kwenye mstari wa 9 anasema alipoifungua muhuri ya 5, nimerudi kwenye mlango wa 6. Maana ya mambo yameungana. Alipoifungua muhuri ya 5 nikaona kiti cha chini ya madhabahu roho za waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu. Hawa watu wamechinjwa, sio Mungu aliyewachinja. Hawa ni watumishi wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna watu wamechinjwa, wako kwenye dhiki, wameumia, wamepigwa, labda wako wanaomboleza kwa sababu labda kama mtu amechinjwa ndugu zake waliopo wanamlilia, wanamuuliza Mungu, anasema hata lini utakapokuja kuihukumu hii nchi na kutupa haki yetu? Mungu anasema subirini kidogo mpaka idadi ya wajoli waliochinjwa, walioteswa itakapotimia. Ndipo sasa tunaona kwenye mlango wa 7 Mungu ndo anaenda kufanya nini? Kuanza yale mapigo kuipiga nchi ikiongozwa na hawa tuliowaona mpinga Kristo na wengine waliokuwa pamoja naye Itakuwa ni mkusanyiko mkubwa huu. Lakini kabla ya kuanza kuipiga anafanya vitu viwili. Anawaweka mihuri watu 144,000, 144,000 wanabaki duniani. Inaonekana watakuwa wanaihubiri injili hawa watu. Kwa sababu tunaona kwenye mlango wa 14 Mungu atamtuma malaika awape ana injili ya milele ataruka nayo hewani kwenye mlango wa 14. Sura kama hii inaongea vitu. Lakini pia kabla ya kuanza kuipiga nchi ambayo mapigo yataanza kwenye mlango wa 8, ananyakua watu wake wanaoonekana mbinguni kwenye mlango wa 7. Kwa hiyo tunaona kwamba kuna kitu kinaitwa wiki ya 70 ya Daniel. Daniel alipewa mahesabu fulani, huwa ni magumu kuyapiga mahesabu yale. Huwa anasema ni hesabu ya kibinadamu ipigeni sehemu nyingine. Lakini kwenye wiki moja ya mwisho, miaka 7 ya mwisho, kutakuwa na miaka 3.5 ya utawala ya dhiki kuu, ya dhiki na dhiki kuu. Alafu baada ya hapo kuna miaka 3.5 ya utawala mpinga Kristo. Hapo katikati Biblia inasema Yesu Kristo ndipo atakapokuja awanyakue walio wake. Baada ya jua kutiwa giza, baada ya mwezi kutokutoa nuru yake, alafu wakati mpinga Kristo anatawala, Mungu anaanza kupiga mapigo ambayo tutakuja kuona kwa milango inayofuata. Yaani hivi vitu viko wazi kama mtu anayeangalia anayesoma kitabu kwenye jua. Iko wazi, herufi zote zinaonekana. Tusonge mbele. Nani anaelewa kila mambo? Twende katika nilitaka tujue kwenye Petro, ukisoma kwenye Petro wa pili, usifungue pale, naomba usifungue kwa ajili ya muda. Ukisoma kwenye Petro wa pili mlango wa 3, Mungu anaongelea jinsi atakavyoichoma dunia. Inasema anaichoma dunia, anasema viumbe vyote vya asili vitaangamia, vitaunguzwa na kupotoshwa na kuondoshwa, anasema mbingu zitakunjwa kama ukurasa na nini na nini. Hayo ndiyo mambo ambayo Mungu yuko anaanza kuyafanya kwenye kitabu cha Ufunuo. Lakini twende tusome mstari wa 3 mpaka wa 8 anasema hivi. Tuanzie wa 4 anasema nikasikia hesabu ya hao, nimerudi kwenye Ufunuo hiyo. Nikasikia hesabu ya hao waliotiwa muhuri katika kila kabila ya Waisraeli wa watu 100,000, watu 144,000. Kuanzia mstari wa 5 mpaka wa 8 anazitaja zile kabila 12 za Israeli. Sina muda wa kwenda kuisoma lakini ngoja niisome. Wa kabila ya Yuda 12,000. Wa kabila ya Rubeni 12,000. Wa kabila ya Gadi 12,000. Ni mstari wa 6. Wa kabila ya Asheri 12,000. Wa kabila ya Naftali 12,000. Wa kabila ya Manase 12,000. Wa kabila ya Simeoni 12,000. Wa kabila ya Lawi 12,000. Wa Isakari 12,000. Wa mstari wa 8. Wa kabila ya Zebuloni 12,000. Wa kabila ya Yusufu 12,000 na wa kabila ya Benjamini 12,000 waliotiwa muhuri. Hawa watu ngoja niulize. Hao wanawaambia 144,000 ndio wanaenda mbinguni. Sawa. Je, hawa watu ni wa dunia nzima au ni wa kabila 12 za Israeli? Kabila 12. Je, unaweza kuniambia kwamba mbinguni wataenda tu kabila 12, hakuna mwanadamu kutoka kwenye mataifa ya dunia, makanisa ya Wakristo hayataenda mbinguni? Unaona kwamba ni injili ya uongo. 144,000 ndio wanaenda mbinguni, tupige mahesabu. Sasa wewe amewataja kwa makabila. Angesema ni Waisraeli tungeweza kuhisi kwamba labda ni Waisraeli kwa jinsi ya rohoni. Hapana, ametaja kabila yako. Sasa kuna na mahubiri mengine ya uongo yaliyoungana na hayo, anakuambia hao ni Wayahudi walioko hapo Israeli. Ngoja nikwambie Wayahudi wa Israeli waliopo leo kwanza ni waovu kupindukia. Huwezi ukapata watu 144,000 katika wale. Na wale watu ni kabila la Yuda. Taifa la Israeli baada ya wafalme wa mwanzo mwanzo wa Israeli. Baada ya mfalme Sulemani kutawala, yale makabila yaligawanyika. Kuna makabila ya Waisraeli 12 ufalme wa kaskazini na kabila la Yuda ufalme wa kusini. Tunaweza kusema ni makabila 10.5 ya kaskazini, makabila 1.5. Benjamini alijigawagawa katikati. Na Walawi wachache. Lakini makabila ya kina Ruben yote, kina nani yote walienda kaskazini.
Wale watu walikuja kupotea, wakapotezwa na ufalme wa Ashuru. Hata Yesu alipokuja alikuta watu wanaitwa Wasamaria ambao walikuwa hawana uhusiano kabisa na taifa la Mungu. Walikuwa hata Yerusalemu hawaendi. Na Yesu alipokuwa na mpaka Yesu akasema ninawatuma msiingie katika nyumba za Wasamaria wala watu wa mataifa. Nendeni katika nyumba ya wana wa Yuda, yani wa Israeli peke yake ambao ni Yuda peke yake kabila moja. Ndio huo uzao ulioko leo. Sasa mtu anasema mbona kama unazunguka zunguka unaweza kusema nini? Naweza kusema nini hapa? Watu wanataka kulichukua taifa la Israeli kuliabudu. Kama vile ni wacha Mungu wanaenda mbinguni, hapana. Hili kundi ukichunguza vizuri la hizi kabila 12 zinazotajwa hapa. Watu 12,000 12 12 jumla 144,000. Sio hawa watu walioko hapo Israeli. Na baadaye tutakuja kuona hawa watu ni watu ambao hajawahi, ni mabikira. Na ni wanaume. Sasa unajiuliza ina maana wanawake hawaendi mbinguni hata moja? Kwa sababu wote ni nasema ni hawajawahi. Biblia inasema tutakuja kuona kwenye mlango wa 40, mlango wa 14. Kwa hiyo unakuta kwamba ni kundi ambalo ukichunguza vizuri kimaandiko ni kundi la watu wa kale wakati hizi kabila bado zinaishi zote, walio mpendeza Mungu na kipindi hicho na kuhakikishia kiwango cha dhambi kilikuwa kijao kikubwa, wakaondoka duniani lakini hawajafikia hatua za unyakuo, yani unyakuo utakuja kwa wote Yesu Kristo atakapokuja. Kwa hiyo roho zao ziko zinastarehe, Mungu atazitoa mbinguni azilete duniani. Kama ambavyo tunaona kuna mashahidi wawili watarudi akina Musa na Elia, watarudi duniani, walishaondoka zamani, ni kama hawa wanarudi duniani ili kusudi wafanye kazi ya injili ambayo labda hawakuwa wameimaliza duniani zamani. Kwa hiyo wao wakati wanashuka kutoka mbinguni, wanaonyakuliwa wanapanda kutoka mbinguni, wanapishana. Kwa sababu huwezi, hawapo leo hawa watu kabisa. Hizi kabila hazipo. Lakini naomba niendelee. Vitu vingine tunahitaji muda mrefu kuvijua. Nitafika huko baadaye mbele kidogo. Hoja ya pili nasema kutiwa muhuri wa Israeli 14 ndio tulikuwa tunaifafanua. Sina muda wa kwenda huko lakini ukisoma kwenye Ezekiel mlango wa 9 tulikuwa tumeigusagusa kabla tuanze ibada. Mungu alikuwa na tabia ya kuweka mihuri, kutia mihuri watu wake ambao hataki wadhuriwe. Kwa hiyo na Mungu ana tabia hivi. Ukisoma kwenye Biblia vizuri unakuta kuna kitu. Wakati hapo kwa tunaangalia kwenye mapigo ya Mungu yanayoitwa baragumu zinaanza kwenye mlango wa 8. Utagundua zile baragumu zinazotoka zile. Mapigo yake hayana tofauti na mapigo kwa sehemu kubwa na mapigo Farao aliyokuwa anapigwa wakati wa Musa na Haruni. Ni tabia ya Mungu kutumia kitu kimoja kama kuleta taswira ya kitu kingine. Ni Biblia ina tabia hiyo. Ni tabia ya utendaji wa Mungu. Kwa hiyo tunaona kwamba ni tabia ya Mungu wakati wa Ezekiel kutia watu wake muhuri na alama ili kusudi wabaki salama wakati wengine wanapigwa. Wewe nikuulize swali. Leo hii Mungu atakapoachia dunia kuanza kupigwa. Na sio mapigo tu haya tunayoona, hapana, hata ya dhiki kuu ya mpinga Kristo. Uko unadhani utakuwa unastahili kulindwa na kutunzwa na kuwekewa muhuri wa ulinzi? Inawezekana ikawa ngumu kulijibu hili swali, lakini hem jaribu kulitafuta. Hem jaribu kulilenga. Uhesabiwe mwenye haki. Hem jaribu kutafuta maisha yako yafanye kama ya Daniel. Mtafute Mungu mchana usiku na jioni. Biblia inasema katika kitabu cha Sefania mlango wa kwanza mstari wa pili anasema mtafuteni Bwana enyi wenye haki labda mnaweza mkaokolewa siku ya hatari ya majonzi, ya mapigo. Tunaona kwamba kuna watu Mungu anawekea mihuri, kuna watu Mungu anawanyakua. Unaweza kusema mbona kama si mtu katika Ezekiel pale. Tusiharakisha hatuna tunapowahi. Twende kwenye Ezekiel 9. Kanuni ya Mungu ni hiyo. Mstari wa 9 anasema hivi, mlango wa 9 Ezekiel. Mstari wa 4 anasema Bwana akamwambia Ezekiel 9:4. Ezekiel 9:4 anasema Bwana akamwambia Pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Kanuni ya Mungu kutia mihuri kulinda watu wake ni jinsi kiwango utakachokuwa unachukizwa na maovu kwenye uso wa dunia. Lakini leo hii Wakristo wanapendezwa na maovu. Ni wepesi wa kwenda kuimba kanisani, ni wepesi wa kupeleka sadaka, ni wepesi wa kusema Bwana Yesu asifiwe na nini, lakini moyoni mwao wanapendezwa na machafu. Hawa watu hawawezi wakawekewa alama za ulinzi, mihuri. Hawawezi. Mstari wa 5 anasema na hao wengine aliwaambia nami na alisikia, piteni kati ya mji nyuma yake mkapige jicho lenu lisiachilie wala msione huruma, waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msikaribie mtu yeyote mwenye hiyo alama, tena anzeni katika patakatifu pangu. Tutaokolewa, tutatoka kabla hatujateswa. Mungu anasema anaanza na patakatifu pake. Hem, turudi katika Petro wa kwanza mlango wa 7. Petro wa kwanza mlango wa 4. Petro wa kwanza mlango wa 4. Hii ilivyokuwa wakati wa Ezekiel ndivyo itakavyokuja wakati wa kuja kwa Yesu Kristo. Kweli kabisa. Yaani hii Ezekiel hii ni taswira ya mambo yatakayokuwa na Petro anayaeleza. Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 17 Biblia inasema kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanza katika nyumba ya Mungu, na ikianza kwetu sisi mwisho wasioitii injili ya Mungu utakuwaje? Petro wa kwanza mlango wa 4 mstari wa 7. Amen. Ngoja niulize swali. Kuna kitu nilichokihubiri ambacho hakikuandikwa kwenye Biblia? Sasa kosa la watu kuanza kuchukia hii injili ni kwa sababu tunataja mambo ya Mungu. Paulo alifika sehemu fulani akasema, "Je, nimekuwa adui yenu kwa sababu ninawaambia kweli?" Leo hii wanadamu wa Kristo ukiwaambia kweli, labda sio wewe ulioko hapa lakini watu wengi wanatufuatilia, wanachukia kwa sababu umewaambia kweli. Twende katika Wakorintho wa pili huo mstari tuurejelee tuone Paulo anafika sehemu fulani anachukizwa au anaumizwa. Actually alikuwa Paulo ni mara chache sana ukuta amechukizwa. Ameumizwa tu na kukatishwa tamaa. Wakorintho wa pili mlango ule wa 10 na anasema mstari ule wa mlango wa 10 na Wakorintho wa pili 12. Okay. Okay, sijaupata lakini nitauangalia siku nyingine. Nasema, je, nimekuwa adui yenu kwa sababu nimewaambia kweli? Je, kufafanua ufunuo, ni nani asiyejua ndani ya kitabu cha ufunuo kwamba kumejaa mapigo mengi na kueleza yatapigwaje? Ni nani? Je, kukifunika tukafanya kama makanisa tukakataa tukakitafutia na sababu hii sehemu haituhusu. Biblia kama ingekuwa haiwahusu na ni wa Kristo, Mungu asingeiandika kwa sababu hana mtu mwingine wa kuisoma, ni wewe Mkristo mwenye roho wa Mungu ndani yako. Ndivyo ilivyo. Jamani hawa, by the way ngoja nitangulie pia, sio nitangulie, niongezee tu. Hem, turudi pale katika Ufunuo 7. Tunaona kwamba haya makabila 12 ya watu 12,000 kila mmoja, jumla ya 144,000. Tunaona kwamba kwanza kuna kabila moja limepotea. Kabila moja inaitwa kabila la Dani. Halimo. Na tunaona pia kwamba kabila la Yusufu, hao ni wale wana wa Yakobo, wana wa Israeli. Ndio wa Israeli. Tunaona kwamba lenyewe limeingia mara mbili. Kuna Manase pale juu kwenye mstari ule wa 6 mwishoni na Yusufu kwenye mlango wa 8 katikati.
Yusufu hapa anachomaanisha ni yule mtoto wa Yusufu mkuu mdogo, lakini aliyekuwa ndo alibeba jina kubwa la Yusufu alikuwa anaitwa Efraimu. Unaweza kusema sasa kwa nini kabila moja limepotea? Miongoni mwa makabila yaliyoharibika sana hapo zamani ilikuwa ni kabila moja linaitwa kabila la Dani. Kulikuwa kuna ndama wanaabudiwa kule, na yule Yeroboamu mfalme wa kaskazini, ya miongoni mwa maeneo alipoweka zile ndama za kuabudu ni kule Dani. Inawezekana Mungu alikosa wacha Mungu wa kutosha. Akaona ngoja nichukue wanapopatikana ambapo ni kwenye ukoo wa Yusufu. Inawezekana ikawa hivyo. Amen. Hem tumalizie mlango wetu wa 7 kwa hoja ya tatu. Si ndio ya tatu, si ndio ya mwisho, labda ni ya tatu. Inayosema unyakuo baada ya dhiki kuu. Jamani, nafundisha vitu vingi ndani ya hoja hii. Kwanza unyakuo unapatikana kwenye kitabu cha Ufunuo. Lakini unatokea wakati gani? Kwa sababu watu wote wanaamini, watu wengi wa Kristo wengi wanakuambia wanaamini kunyakuliwa. Lakini unyakuo unaohubiriwa makanisani ni wa uongo vile vile. Unasema sasa kila kitu cha uongo sijui, lakini inawezekana kila kitu cha uongo, siwezi nikakataa. Tuanzie mstari ule wa 9 mpaka 17 anasema hivi. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana, kumbuka niko nasoma habari za unyakuo, kumbuka kwamba wale malaika bado wamezuiliwa wasianze kudhuru. Kwa hiyo tunaona kwamba mapigo, kitu kinaitwa ghadhabu ya Mungu, haiachiliwi mpaka unyakuo ufanyike. Lakini tumeona huku nyuma dhiki ilishatokea kwenye mlango wa 6. Njaa, vita, magonjwa, wapanda farasi wanne na nini. Kwa hiyo tunaona kwamba ni baada ya dhiki, kabla ya mapigo kuanza, hapo katikati watu wanatokeza mbinguni wananyakuliwa. Ana anaweza kasikia hizi habari. Kwa sababu tunaona kwamba watu hawajaanza kuruhusiwa, malaika wanne hawajaanza kuruhusiwa kupiga. Tutakuja kuwaona tusome kuanzia mstari wa 9 nasema baada ya hayo nikaona natazama, niko kwenye Ufunuo 7:9. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu. Watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi na mbele ya mwana-kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu na Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana-kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi wakimsujudu Mungu. Hao watu wako wapi? Mbinguni. Wale 144,000 tunaona kwamba wako duniani, wamepakwa, wamewekwa alama wasipigwe. Lakini hao wako kwa Mungu mbinguni kwenye kiti cha enzi. Tushakuona kwenye mlango wa 4 na wa 5. Mstari wa 10 amesema wakisema amina, baraka na utukufu na hekima na heshima. Utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Hivi ni vitu vya mbinguni. Vitu vya milele na milele ni habari za mbinguni. Mstari wa 9 wa 13. Akajibu mmoja wale wazee akiniambia, "Je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Nao wametoka wapi?" Nikamwambia, "Bwana wangu wajua." Yeye akaniambia, "Hao ndio waliotoka katika ile dhiki iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana-kondoo." Hem, tusimame hapo kidogo. Hawa watu ni wa kabila zote za dunia. Wamefua mavazi yao katika damu ya mwana-kondoo. Wanatokeza mbinguni. Hili kundi unaweza kuniambia kwamba ni kundi gani ambalo sio lililonyakuliwa? Mtu anakuambia walionyakuliwa ni 144,000 wako duniani. Ni Waisraeli, ni watu wa kale. Hawa ni watu Biblia inasema wametoka katika ile dhiki kuu. Hebu ngoja nisisitize ile mstari. Mstari ule wa 14, nikamwambia Bwana wangu wajua. Niko nasoma Ufunuo 7:14. Wajua wewe. Akaniambia hao ndio wanaotoka katika ile dhiki iliyo kuu. Nao wamefua mavazi yao na wafanya meupe katika damu ya mwanakondoo. Hawa watu wameokolewa wokovu wa kweli. Tunaokolewa katika damu ya Yesu Kristo. Hatuokolewi kwa matendo yetu. Wamekuja ni wateule hawana madhambi Biblia inasema hapana, wamesafishwa na damu ya Yesu Kristo.
Wewe nikuulize wewe ulioko hapa na wewe unayetufuatilia. Mbinguni utafika kwa nguvu zako au kwa damu ya Yesu Kristo? Ni kwa damu ya Yesu Kristo. Je, hawa watu wametoka kwenye makabila gani? Baadhi. Hapana, wametoka katika kabila zote za dunia katika. Na ndiyo Yesu akasema enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Watakaoamini wataokolewa, wasioamini watahukumiwa. Kwa hiyo tunaona kwamba ni watu wa dunia nzima. Huyu ya kusema watu 1,144 na nini na nini ni maneno ya wanadamu ya uongo. Na ni furaha ya shetani watu wanapodanganywa wasielewe wanachokisikia. Kwani msiseme amina hata mkanipa nguvu? Kwa ni kazi rahisi kuwafundisha haya mambo kweli. Watu wengine mnionee na huruma kidogo. Of course sitafuti thawabu kutoka kwenu. Sababu inatoka kwa Mungu. Kwa sababu ninyi mnatafuta ya kwenu. Lakini sio mbaya, Mungu anasema tutiane nguvu kidogo kidogo. Sasa 15, kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu nao wanamtumikia mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yao juu yao, hawataona njaa tena wala hawataona kiu tena wala jua halitawapiga wala hali iliyo yoyote, kwa maana huyo mwana-kondoo aketie katikati ya kiti cha enzi. Unaona nafasi ya Yesu Kristo ni ipi? Ni katikati ya kiti cha enzi. Haiko pembeni huyu. Yuko katikati. Yaani hata ukiangalia kwenye vile viti vya high table, sehemu wakubwa wakubwa wanapokaa, yule aliyeko katikati, angalia anapokaaga mwenye cheo, ni katikati pale. Au wengine wanaweza kutoka kwa high table wamepanga mstari, mwingine yuko mwishoni mwishoni hata akianguka anaweza kadondokea pembeni. Lakini huyu yuko kati. Biblia inasema aketie kwenye kiti katikati ya kiti cha enzi atawachunga naye ataongoza kwenye chemichemi za maji yenye uhai, na Mungu atafuta machozi yote katika macho yao. Ngoja nikwambie, kwenye huu uso wa dunia kuna machozi mengi. Kwenye huu uso wa dunia kuna machozi mengi. Na hasa wale walioelekeza moyo wao katika Kristo wanapata machozi mengi. Biblia Yesu anasema, aliwaambia wanafunzi anasema duniani imo shida lakini jipeni moyo kwa maana nimeushinda ulimwengu. Anasema kama vile niishivyo na ninyi mtaishi. Anasema hao watu wametoka kwenye dhiki kuu. Kanisa litanyakuliwa labda kama linanyakuliwa na shetani, lakini kama ni la Yesu litanyakuliwa baada ya kupita kwenye dhiki kuu, wanatokeza mbinguni. Hebu ngoja niwarejeshe sehemu moja ya nyuma kidogo. Twende kwenye kitabu cha Ufunuo mlango wa 4 mstari wa kwanza. Tuwarudishe nyuma kidogo. Anasema hivi. Baada ya hayo naliona natazama, Ufunuo 4:1. Mlango ukafunguka mbinguni na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku juu nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuwako baada ya hayo. Watu wanaokuambia kwamba unyakuo utatokea kabla ya dhiki kuu, kwanza hao hawana mpango wa kunyakuliwa, ni waongo. Wanakuambia unyakuo ulishatokea kwenye mlango wa 4 mstari wa kwanza. Yaani Yohana anaambiwa panda huku juu nikuonyeshe eti huko ndiko kunyakuliwa. Kweli hapo kuna unyakuo umeongelewa kwenye mlango wa 4? Ni kitu cha uongo kabisa. Lakini hem tusome kwenye mstari ule wa 9. Baada turudi kwenye Ufunuo 7 ambapo unyakuo unaelezwa. Baada ya hayo nikaona natazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha wamesimama mbele ya kiti cha enzi. Au watu wamenyakuliwa. Watu wamenyakuliwa. Ngoja nifunge, nilikuwa na mambo mengi ya kusema lakini nadhani nimeshasema kadhaa. Ngoja nifunge kwa kutoa hoja za kufungia mbili. Mbili au tatu tatu. Kwa nini makanisa ya dunia hii yanapenda kuhubiri habari za unyakuo wa uongo? Wanafaidi nini? Wanakuambia watanyakulie saa yote Yesu Kristo atakuja atanyakua alafu baadaye hapo dhiki itakuja. Ni uongo. Sasa ule uongo unafaidisha nini? Kwa nini wamevutwa wengi kiasi hicho? Kwanza mimi nimetafuta sababu kama tatu nne nikazipata. Ya kwanza kabisa shetani ni baba wa uongo. Kwa sababu wanamsikiza shetani kwa uongo mwingi, lazima sehemu ambapo kuna shetani, unajua kazi ya kwanza ya shetani aliyokuja alikuja na uongo kwenye uso wa dunia, alikuja kumdanganya Eva. Sawa, alimtia na Na tamaa tamaa na nini, lakini msingi mkubwa alikuwa ni uongo. Kwa hiyo shetani ndiye anayesimamia hili zoezi la kudanganya wanadamu wasijue kweli. Na hakuna kitu kibaya kama mtu. Ndio sababu dhambi ya uongo ni dhambi kubwa kwa sababu inapotosha. Kuna msemo wa Kiingereza unasema information is power. Unapokuwa unajua kweli anasema nanyi mtajua kweli na kweli itawafanya huru. Usipojua kweli unakuwa ni mtumwa. Kwa hiyo lazima walete uongo ili kusudi waendelee kuwateka watu. Hoja ya pili, kitu kinachofanya watu wapende kufundisha injili ya uongo ya pre-tribulation au unyakuo wa kabla ya dhiki kuu. Mbali ya kwamba shetani tu anapenda kueneza uongo wa kila namna na anawapa watumishi wake kwenye madhabahu yao, kitu cha pili ni kuwahadaa wateule wa Mungu ili kusudi wasijue majira na nyakati. Hakuna kitu kibaya. Kwa mfano hata kama ungekuwa ni mwanafunzi mzuri unajiandaa kufanya mtihani, kama hujui mtihani unakuja lini, maandalizi yako yanakuwa shida. Kipindi cha unyakuo ujua na dhiki kuu ni vipindi ambavyo ni kama mtihani wa wanadamu atapitia. Kwa hiyo ukiwa unajua hivyo vitu unajipanga. Kama leo hii watu hawajui, hawaoni hatari ya vita vilivyo kwenye uso wa dunia. Wapo tu wanasherehekea, wako busy na mipira ya upuuzi, hawana muda hata kupiga magoti kwamba Mungu aweze kuwaokoa katika nyakati zinazokuja mbele yao. Kwa sababu wamepotoshwa. Kwa hiyo kwa shetani wakianguka wengi ndio furaha yake. Kwanza watakufa, wataanguka bila wokovu, kwa hiyo wanaungana naye kwenye hukumu. Lakini vile vile damu inamwagika. Unasema bora kama jamani mambo yanatisha ameandikwa kwenye Ufunuo. Kwanza nafanya kuyapunguza ukali. Lakini kitu kingine, sababu nyingine ni upofu wa maandiko. Unakuta tu mtu labda hana lengo la kupotosha lakini kwa sababu hana nuru, hana kweli na nini anakuwa na upofu, anaanza kuhubiri chochote kile. Na ni wengi. Lakini sababu ya mwisho ni hatari zaidi hiyo. Ni ili kusudi leo hii kuna kitu kinaitwa injili ya raha, injili ya utajirisho, injili ya kucheza cheza na kama mngekuwa mnajua kwamba kuna ili kusudi uweze kuhubiri ile injili ya utajirisho, injili ya mabaraka baraka na nini, huwezi ukawa unahubiri vitu vya ufunuo, utaona haviendani. Hivi kwa mfano kama mnajua kwamba labda kuna jeshi linakuja kuvamia sehemu, mtakuwa mnacheza cheza siku hiyo. Sasa ili kusudi waweze kuhubiri ile injili ya utajirisho, ya uongo, ya pesa, waweze kujishibisha, lazima wapindishe maneno, waambie kwamba hakuna dhiki, ili kusudi ile sherehe anasema tufe tu, tule tu, tunywe tule kufa kwaja. Hakuna shida. Hakuna tabu. Basi tutakuwa tumesha hapa. Mungu abariki sana baba, tunakushukuru kwa ajili ya kitabu cha Ufunuo mlango ule wa 7. Naomba maneno haya Mungu. Yamkini yanaweza siyofikie walio wengi, lakini wale watakaoweza kufikiwa Mungu kwa mapenzi yako, basi Mungu kawajulishe kweli yako kwa jinsi hiyo. Baba tunakushukuru. Baraka zako na neema zako zikatufunike tunapoendelea katika vipindi vinavyoendelea. Mungu tunakushukuru katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu tunaamini kupokea. Amen.